So, yes, kapanda kwa nguvu zake. Ashiriki kombe kwa nguvu zake. Kama mdhamini achukuliwe na mdhamini mwingine, sio GSM. Kweli inawezekana GSM hawapi hela. GSM inawezekana labda hawaongi, lakini mimi nina mashaka na GSM. Na wasiwasi ndio akili. Kwa kitendo cha kuweka mashaka hiyo ni dosari. Lakini hata kama ukitoa huo udhamini wa GSM, bado Fadlu sio kocha wa kuifundisha Simba. Mimi huwezi kunielewa. Lakini mimi nitakuuliza swali. Tokea Fadlu achukue timu, mechi gani wewe amecheza Fadlu umefurahi? Yaani umekaa kabisa labda unakunywa juisi yako na mke wako yuko pembeni. Mechi gani? Fadlu, yani Fadlu ameendea mechi wewe ukafurahi.
Hayo ni mashabiki wa Simba sasa wanatakiwa kukujibu.
Eh?
Hao ni mashabiki wa Simba.
Na ndio maana nimekwambiaje? Fadlu Davids alipotoka na alipokuja, ile timu ni kubwa mno. Simba sasa hivi sio timu ya kufundishwa na kocha msaidizi. Sijui umeelewa vizuri? Yaani Simba sio timu ya kufundishwa na kocha msaidizi. Simba anatakiwa achukuliwe mtu ambaye anakuja kuwa kocha mkuu. Yaani katoka kwenye klabu nyingine ni kocha mkuu, anakuja Simba Sports anakuwa kocha mkuu. Yaani mimi ninachokiona hapa sio Fadlu kuitengenezea Simba CV, bali Simba ndio imemtengenezea Fadlu Davids CV. Na ndio maana hata leo hii Fadlu Davids akisema atoke Simba. Sawa, vilabu vingi vitamgombania kwa sababu gani? Ameifundisha timu namba 5 barani Afrika. Na ndio maana Simba hata kama mbovu vipi, sio, lakini hii namba 5 hii bado watu wengi sana inawaumiza, hususan upande wa pili. Yanga Afrika. Yaani wao wanachotaka wao ni kumtoa kabisa pale Simba Sports. Wamtoe pale namba 5, either Simba asogee namba 8, Yanga akakae namba 5. Na hii kama Simba hawatostuka mapema, Yanga anaweza akakaa katika ile nafasi. Sasa Yanga akishakaa namba 5, wewe utaongea nini?
Takuwa huna cha kuzungumza.
Utaongea nini na kati amekufunga mara 5, amechukua ubingwa mara 4, amechukua FA mara 4, sio amekaa namba 5 barani Afrika, wewe utaongea nini? Kwa njia pekee Simba. Mimi namshauri Mohamed Dewji. Amtafute Uchebe aturudishie timu yetu.
Patrick Yao.
Patrick Aussems. Kama Mohamed Dewji, hii clip itakufikia na viongozi wa Simba, hata msemaji Ahmed Ally anajua. Kwa nafikiri mtoto mdogo Ahmed Ally. Timu inashinda lakini timu hailizishi. Na ndio maana nimekwambiaje kama marefari wa nchi wote wangeogopa moto, Simba mwaka huu ilikuwa nafasi ya 3 mpaka ya 4. Yaani marefari wote kama ingekuwa Ahmed Arajiga, Simba nafasi ya 3, nafasi ya 4 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Simba amepata matokeo, ukiangalia marefari ndo wamechangia. Sijui umeelewa vizuri? Simba kapata matokeo, lakini ukiangalia marefari ndo wamechangia Simba kufika pale. Lakini mimi mwenyewe nikikaa nashangilia, ila nikikaa peke yangu nasema humu timu hakuna. Sio umeelewa vizuri? Lakini sio kama wachezaji hakuna. Hapana.
Sasa hivi timu mnayo hamna?
Timu ipo. Yaani ile timu tokea mwaka jana ile timu ipo. Kuanzia golikipa mpaka 11.
Ila mwalimu
Mwalimu. Na ukiangalia Fadlu ndo mwalimu pekee ambaye amehusika kuwa viwango vya wachezaji va Simba Sports. Hivi wewe Deborah Fernandez wa ngao wa tamasha la Simba ndio huyu wa ligi kuu aliyopita.
kiwango kimeshuka.
Kiwango kimeshuka. Sijui umeelewa. Sasa mchezaji kinashuka kiwango, shida nini? Hapa sasa ndio mwalimu. Sijui umeelewa vizuri. Yaani mwalimu sometime, na ndio maana sisi Waislamu tunaambiwa sana, ukitaka kumwona mtoto yuko sahihi wa kike wa kuoa, wewe angalia wazazi wake. Haki ya Mungu nakwambia. Yaani ukitaka kuoa mwanamke, angalia wazazi wake wapoje.
Unaangalia kwanza wazazi.
Wewe usichukue mwanamke eti umfundishe kuvaa baibui. Au mchukue mwanamke eti wewe ni labda wewe ni ustadhi, alafu eti umchukue mwanamke eti uwe mwanamke ambaye unataka eti labda yuko kichwa wake ndo maisha yake hayo kashazoea hivyo. Alafu wewe umfundishe kuvaa juba. Wewe ukimwacha atarudi kule kule.
Tamkataa. Lakini watu wanabadilika mkono.
Kubadilika sasa hiyo unapata kazi. Sio umeelewa? Yaani wewe unatakiwa uchukue automatic wako wewe, yani ambao wewe unayemhitaji. Yaani ukishambadilisha kuna mawili. Kuna kufeli na kufaulu. Na mwanamke wote wa kumbadilisha lazima umpende 90%. Lakini yule automatic hata kama ukimwachia shilingi 1000 hana shida.
Anaelewa.
Anaelewa na hawezi kubadilika katika maadili yake. Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani leo sasa hivi leo hii umchukue mchezaji timu ya huku katika vilabu vyetu umpeleke timu ya taifa umfundishe kupiga pasi. Yaani Mzize wewe umfundishe kufunga. Hasa huku Yanga anafanya nini? Lakini ukiangalia Mzize, wewe Mzize utampa lawama bure.
Mwangalie Mzize kwenye ligi kuu kafunga magoli mangapi? Na hayo magoli aliyofunga 90% ni timu za GSM. Wewe ukitaka kuamini angalia hata ile goli tulilofungwa jana. Si umeelewa? Kama sisi ligi yetu ingekuwa na game intensity ya kutosha, lile goli wala hawezi kufunga. Lakini ukimwangalia huyu Dickson Job na Ibrahim Bacca, hawa kwenye ligi kuu hawakutani na vitu kama vile. Na ndio maana wakitoka hapo wakienda nje kimataifa wanafungwa kwa sababu gani? Kule hakuna ujanja ujanja.
Mambo yamenyoka.
Kule mambo yamenyoka lula hivi. Si umeelewa? Kwa sababu yule Dickson Job alijua kabisa huyu forward anapiga vipasi. Yule mwamba akapiga mbele yake. Alafu yule forward yule ngoma ile hajageuka. Ile kaenda kafanyika, yani kaibetua tu pap. Kwa vitu kama vile sasa vinatakiwa vije kwenye ligi kuu. Sio tu wewe hujacheza, umedhamini timu 10, una pointi 60, bingwa pointi 70, unatafuta pointi 10. Kwa timu ya taifa bora kwanza inajengwa na vilabu iliyokuwa nani, ligi iliyokuwa bora na ligi ambayo yenye ushindani. Ni vitu hivi timu ya taifa bora inajengwa. Ligi yenye ushindani na wachezaji watoke nje, yaani waende wakacheze.
Tuuze wachezaji.
Yaani tuuze wachezaji. Hata kama hatutouza, lakini mchezaji tu mwenyewe tu aende tu Ulaya kwa Azamia acheze mpira na nini na kila kitu. Tukitoka kule sasa ukija wale ukishaunganisha yule tayari kashakutana na matabaka tofauti tofauti. Kwa anakuwa hana uoga wa mechi.
Mkono kesho watani zenu wanaenda kuzindua uzi wao. Kipindi ambacho mnyama na yeye ndani ya wiki inayofuata anaenda kutambulisha uzi wake.
Mimi kwanza mimi nawapongeza watani wangu. Lakini mimi jezi ya Yanga hata kama ikiwa mzuri vipi mimi siwezi kuvaa. Yaani kama uniambie bwana mimi nakupa gorofa Kariakoo afu badilisha dini uwe Mkristo, mimi siwezi. Kwa imani yangu. Yaani unipe gorofa Kariakoo losheni 10 bure, ila sharti tu wewe unatakiwa uvae rozari na uende kanisani. Mimi siwezi kufanya hivyo. Si umeelewa vizuri? Ila wao na timu yao hata wakisema bwana someka 300,000, hata wakisema milioni, wenye timu wao watanunua. Kwa sababu watu wanapenda timu kuliko mpira. Watu watanunua. Na mtu ananunua anataka amsifie mtani. Tumenunua jezi 500,000, tumejua jezi 300,000. Ila mimi hata unipe bure jezi ya Yanga na unipe hela milioni, bwana jezi ya Yanga hii chukua na milioni hii, nivalie hii jezi nikupige picha, mimi siwezi kuvaa. Mimi sijakwambia wewe, mimi maana dadangu Aisha atasema mimi naye, wewe Aisha unaweza ukavaa, ila mimi ni maskini. Lakini siwezi kuvaa jezi ya Yanga hata unipe hela. Hata unipe gorofa Kariakoo siwezi kuvaa. Hata yani uniambie bwana wewe amia Yanga siwezi. Lakini kwenye ukweli nitaongea ukweli na kwenye mabaya nitaongea mabaya. Nawapongeza, wanafanya vizuri sasa hivi. Na ukiangalia sasa hivi ndio watu ambao kidogo wakisema chochote kinakuwa. Kwa hiyo migogoro ya ndani inaharibu mpaka ligi, inaharibu mpaka timu ya taifa. Haiwezekani tu wewe tunacheza hatucheze afu uende ukamfunge Morocco. Wewe ukitaka kuwa bora lazima umfunge, yani umfunge aliyokuwa juu yako. Sio useme eti waziri anakuwa eti sisi tumejitahidi. Ujitahidi. Yaani sasa hivi ukiwa na kilo 57, wapiga wajinga wote, lakini kuna mwamba anaitwa Ibrahim Class. Hiyo ndio kilo 57 hiyo.
Katulia.
Anakusubiri. Na yule pale hawezi kucheza na eti umecheza pambano moja ukacheza na Ibrahim Class. No. Cheza mapambano yako 5 10 huko. Bwana sasa sikiliza mdogo wetu. Ushampiga 1 2 3 4 5 mpaka Nasibu Ramadhani umempiga. Sasa kuna mwamba Ibrahim Class kilo 57 unasemaje? Hapo sasa mtu anapimwa ubora wake.
Mnaelekea katika mchezo wenu wa ngao. Mshambuliaji wenu mpya Jonathan Sowah inasemekana pengine asiwe sehemu ya mchezo huo kutokana na kadi nyekundu.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Kama shabiki wa Simba umeipokeaje?
Mimi kwangu mimi kwa sababu napenda mpira. Mimi sipendi timu. Mimi napenda mpira japokuwa timu yangu ni Simba. Lakini kwangu mimi ni sahihi kwa sababu mchezaji alipewa kadi na mechi ya Azamu na mechi ya Singida. Amepewa kadi, kwa hiyo kisheria haruhusiwi kucheza. Lakini Sowah sio shida. Si umeelewa vizuri? Hivyo chukulia ule mpira alompigia Uchebe alompigia Yanga Zanzibar na yeye kapewa Singida. Je, akija Simba itakuwaje? Yaani wewe mwenyewe mshabiki wa Simba ukikaa hivi unasema huyu kocha. Umeelewa? Wewe mwenyewe mshabiki wa Simba ukikaa unasema huyu Uchebe kocha. Viongozi wa Simba turudisheni Uchebe. Makocha wengine madalali tu, madalali watu tu wanakaa wanapiga piga. Sababu sasa hivi changamoto mawinga madalali, tuletee kocha ambaye mwenye profile kubwa, tuletee kocha ambaye yani alishawahi kutupa furaha. Mimi naamini kama Simba atarudishia Uchebe, Yanga mechi zote anapotea.
Shukrani sana Mkono.
Shukrani pia, karibu sana. Tunaendelea kuipambania Simba Sports.
Asante sana.
Haya.